Muda mrefu kwa sasa hivi.
Sawa, tena tumeona taarifa yako na hapa ilisikika kupitia Kipenga EastAfricaRadio ukizungumza namna ambavyo mnaisubiri Young Africans kwa hamu mwafunge kama ambavyo mliwafunga msimu jana katika uwanja wa Azam Complex. Young Africans imecheza michezo 14 bila kupoteza mchezo wowote. TRA United mnapata wapi jeuri ya kutamba kwenda kuifunga timu hiyo ambayo ni unbeaten mpaka hivi sasa katika ligi kuu ya NBC?
Sio kwamba tuna jeuri, hata sisi pia tuna unbeaten ya michezo minne hatujapoteza. Kwa hiyo nafikiri katika takwimu zao na za kwetu pia zinawiana.
Okay. Mm.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho unaweza ukasema kwamba labda tunasema tunajiamini, yaani kujiamini huku kupo tunako, na ukizingatia TRA United Sports Club ni timu kubwa, yaani katika timu kubwa ukizianza kusema tunahitaji timu kubwa katika ligi yetu ya Tanzania, timu namba moja kubwa ni TRA United Sports Club, alafu zinafuatia timu nyingine, labda hapo naweza tukamweka Simba Sports Club, tukamweka Azam FC, tukamweka Singida kidogo, alafu akafuata Young Africans.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo ninachoweza kusema
Kwa hiyo Yanga ni watano wa sita kwa ubora.
yes, yani sana. Kwa hiyo ninachoweza nikasema ni kwamba TRA kama TRA tumekuwa na maandalizi na mwendelezo mzuri katika mechi zetu tangu tumeingia hapa mkoani Arusha, na tunashukuru Mungu kwamba mapokezi yamekuwa ni mazuri na tumepewa baraka zote, na ndio maana tunadiriki kusema kwamba mtu yeyote ambaye anakuja hapa mkoani Arusha anakuja kwa ajili ya utalii tu na sio kuja kuchukua pointi.
Mm.
Na uzuri mkoa wetu wa Arusha una vivutio vingi vya utalii. Kuna Tarangire, kuna Manyara, kuna Tanapa, kuna Ngorongoro. Kwa hiyo ukija huku kote unakwenda kutalii, na pia vivutio vingine vimeongezeka. TRA United Sports Club ni sehemu ya vivutio vya utalii katika mkoa wa Arusha, na kivutio kingine kikubwa cha utalii ni mimi msemaji wa timu, mwanamke pekee ambaye naisemea timu ya taasisi kubwa ya serikali.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kikubwa ambacho kipo, maandalizi yetu yanakwenda vizuri na tumekuwa na wakati mzuri wa kujiandaa katika mchezo huu. Tulijiandaa vizuri mechi dhidi ya Simba, kwa bahati mbaya haikuchezwa, na hivyo sasa sisi kama timu tangia jana na leo tumeweza kuendelea sasa na maandalizi mengine ya mechi ya siku ya Jumatano. Ina maana hapa sisi hakuna kitu ambacho tunasema kwamba tunapoa, na badala yake ambacho kipo ni kuendeleza msako mkali zaidi.
Ndio.
Na ukiangalia mechi dhidi ya Yanga ni mechi ambayo iko ndani ya uwezo wetu, tunaimudu, yani mechi ambayo tunaimudu na tuna uwezo mkubwa wa kupata ushindi.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu tuna uwezo mkubwa wa kupata ushindi, hatuna wasiwasi wowote. Wachezaji wana hari na wana moral na kila mmoja yupo tayari kutumika kwa ajili ya mechi ya kesho kutwa.
Tena mashabiki wamekuwa na maswali tofauti tofauti licha ya mechi yenu dhidi ya Simba kugairishwa mara tatu mfululizo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mara mbili ambazo tayari mashabiki walikuwa washakata viingilio kwenda kushuhudia michezo hiyo. Nini ambacho unawaambia mashabiki na wengine wakiuliza, kwa maana viingilio walivyokata dhidi ya Simba wanaweza kavitumia dhidi ya Yanga, ama kitu gani ambacho ufafanuzi ukoje kuhusiana na mashabiki kuingia uwanjani baada ya scenario tarehe 15 dhidi ya mchezo wenu wa Simba kughairishwa?
Kikubwa cha kwanza sisi kama klabu tunaomba radhi kwa usumbufu ambao ulijitokeza katika mechi iliyopita. By ukiangalia ilichukua changamoto ambalo sio la kibinadamu, kusema kwamba labda sisi binadamu ndio tumesababisha mvua ile inyeshe.
Mm.
Hapana, ni tatizo ambalo ni natural. Kwa hiyo hatuwezi tukasema mvua imenyesha kwa hiyo sisi ndio tumeleta mvua, hapana. Lakini pia kingine tunawapa pole mashabiki wote wa soka na wadau wa mpira wa miguu na Watanzania wote kwa ujumla ambao walifika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, lakini wakakosa kutazama ama kupata kile ambacho walikuwa wamekihitaji. Kwa hiyo ambacho naweza nikasema sisi kama klabu kwa sasa hivi hatuwezi tukazungumzia kuhusiana na ishu ya viingilio katika mechi iliyopita kwa sababu mamlaka husika, kwa maana tunazungumzia bodi ya ligi pamoja na shirikisho, ndio wanaweza kutoa mwongozo wa kuhusiana na viingilio vya mechi iliyopita kwamba vinaweza vikatumika katika mechi ipi, lakini ukisema kwamba inaweza kutumika katika mechi hii, mpaka sasa hivi hatujapata huo mwongozo, na badala yake nitumie nafasi hii kueleza Watanzania tu kwamba Tuendelee kuwa wavumilivu na tuendelee kuwa na subra, wakati huo tukisubiri mwongozo ambao utatolewa na bodi ya ligi kuhusiana na viingilio ambavyo mashabiki tayari walishakata na hivyo mechi wakashindwa kuitazama kama ambavyo ilikuwa imekusudiwa. Na hivyo tujiandae kwa ajili ya mechi dhidi ya Young Africans ambao tunacheza siku ya Jumatano, na tukate viingilio vyetu, na tumeweka tayari hivyo kwenye system, na VVIP ni shilingi 50,000, VIP A na B ni shilingi 30,000 na mzunguko ni shilingi 10,000. Kwa maana hii ni mechi ambayo ipo ambayo inaitegemea mechi nyingine. Kwa hiyo naamini katika viingilio vya mechi ambayo iliyopita, na kwa uzoefu niliokuwa nao naamini vitakwenda kutumika katika mechi husika, labda kwa sababu bodi ya ligi ndio wenyewe wanajua kabisa kwamba ndio wanapanga kwamba viingilio hivi basi vinaweza vikatumika katika, lakini kwa uzoefu ambao niliokuwa nao nafikiri ndio kitu cha namna hiyo ambacho kinaweza kikatokea. Kwa hiyo mimi niwaambie wa Tanzania,
Tina, huoni hiyo inaleta wasiwasi kwa mashabiki na kupunguza morali kutokana na kile ambacho kilikuwepo? Sababu unazungumza leo ni siku mbili kuelekea katika mechi ya tarehe 18, kadhalika ambavyo tarehe 30 ya mwezi wa 10 2025 mashabiki pia walianza kukata viingilio kwenda kuishuhudia mechi yenu dhidi ya Simba pale kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi. Hii mechi pia ufafanuzi wake ulikuwaje, lakini ni namna gani ambavyo unawatoa hofu mashabiki kuelekea michezo hii hapa ambayo inafuata ya TRA United?
ambacho napenda niwahakikishie tu ni kwamba hakuna fedha ya mtu ambaye alilipa kwa ajili ya kwenda kuitazama siku ya TRA dhidi ya Simba Sports Club inaweza ikapotea, na kwa sababu mamlaka yetu ya mpira ni mamlaka ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa uaminifu mkubwa na haijawahi kutokea changamoto ya shabiki amelipa fedha na baadaye fedha hizo zikashindwa kutumika katika matumizi ambayo yalistahili.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba wawe watulivu, kwa sababu ni kitu ambacho kipo na unajulikana kabisa kabisa kwamba mashabiki walikata tiketi zao, lakini mechi hawakuweza kuitazama. Lakini sisi hatuwezi tukapanga tukasema viingilio ambavyo vilitumika vilikatwa kwa ajili ya mechi dhidi ya Simba vitatumika katika mechi dhidi ya Yanga. Sisi hatuwezi tukapanga hivyo, na ndio maana tumetangaza viingilio kwa mechi husika dhidi ya Young Africans ambao tunacheza siku ya Jumatano. Kwa hiyo niendelee tu kusisitiza watu tuwe watulivu. Mamlaka itatoa mwongozo kwa mechi iliyopita, kwa maana mashabiki walilipa lakini mechi haikuchezwa. Kwa hiyo mamlaka husika itatoa mwongozo, na sisi kama klabu tunaendelea kwa ajili ya maandalizi ya mechi nyingine sasa dhidi ya Young Africans ambao tunacheza siku ya Jumatano.
Na tena malengo yenu ya kuwa mabingwa wa Tanzania bado mnayo?
Ya malengo bado tunayo, kwa sababu mbona ligi bado haijaisha, ligi bado. Wewe kama watu wanacheza mechi wanasare, sisi ni nani tuanze kusema TRA hatuwezi kupata, hatuwezi kuchukua ubingwa?
Okay.
Kwa hiyo ubingwa upo, sisi ndio kwanza tumecheza mechi 14 na tuna pointi zetu ambazo tunazo, na Jumatano tunakwenda kucheza mechi ya 15 na tunachukua alama 3. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kila timu ambayo inakuja Arusha, kama ambavyo nimekwambia, ni lazima tuchukue alama 3. Kwa hiyo ukija Arusha hatukukatazi, tutakupokea vizuri kwa mikono miwili, tutakwambia hapa ndo mkoa wetu wa Arusha, utalii upo, tukupeleka katika vivutio vyote vya utalii, utafanya utalii wako wa ndani mzuri, na baada ya hapo tunakukaribisha Shamba Bet. Mechi ikimalizika unatuachia pointi 3. Sisi jukumu utakalokuwa nalo tena ni kukupa escort ya kusindikiza mpaka ambapo unaenda, aidha ni hotelini ama ni airport. Kwa hiyo sisi suala zima la kusema swala la ubingwa, sisi bado sio ubingwa tu, kuna michuano ya CRDB Bank Federation tunacheza. TRA tumefuzu kwenda katika hatua ya 16 bora. Kwa hiyo tunakwenda pia katika hiyo hatua na tutashinda pia, na tutaenda mpaka 8 bora, tutaenda mpaka semi final, mpaka final. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwetu kipo, na ukiangalia hivyo hivyo, Sara, nikuulize, wewe unahisi TRA kweli tunaweza tukashinda siku kuchukua ubingwa? Yaani kwa akili ya kawaida, yani ukiangalia.
Kwa akili ya kawaida mimi siwezi kuamini kwamba TRA itachukua ubingwa kutokana na trend yenu.
Yaani wewe timu ya mamlaka, nisikilize, usizungu. Yaani sisi sio kama kina Fountain, kina KMC au kina Namungo, sisi kina Mashujaa. Leo unazungumzia timu ya mamlaka. Yaani timu ya mamlaka. Wewe timu ya mamlaka kweli ikaache kuchukua ubingwa? Serious?
Lakini hata top 4 hampo.
Sio kweli ujue. Wapi? Ligi imeisha.
Nyota njema inaonekana asubuhi Mwagala.
Ligi imeisha, wewe jibu swali, ligi imeisha?
Ligi haijaisha lakini timu nyingine zishacheza mechi 16.
Ndio kwanza tumecheza mechi 14. Ndio kwanza tumecheza mechi 14, sawa eh? Kwa hiyo ligi haijaisha. Kwa hiyo huwezi kusema timu ya mamlaka itashindwa. Wewe timu ya mamlaka ya mapato, timu ya mpira wa miguu ya mamlaka ya mapato Tanzania, sio Fountain Gate, sio KMC, sio Mashujaa, sio Namungo, sio Mbeya City, sio Prison, timu ya mamlaka.
Kwa hiyo unamwambia nini? Unamwambia nini chukuchuku? Unamwambia nini chukuchuku?
Acha wapo wazikale na wapo wenzako.
Sawa Mwagala, na uwe na usiku mwema, wasalimie na Sakina hapo Arusha.
Asante, nashukuru.
Na sawa. Ni Christina Mwagala huyo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kikosi cha TRA United akiweza kufafanua kuhusiana na viingilio vya mashabiki ambao walilipia mechi dhidi ya mnyama Simba Machi 15, 2026.
Kwa bodi ya ligi ndio wenye mamlaka ya kutoa ufafanuzi hilo jambo. Sasa bidi waje waseme kwa sababu ndugu zangu wa Tabora kule tangu Oktoba 30 mechi ya Simba haijachezwa tena kule na